Mapenzi ya saizi na mapenzi ya kitambo huwezi ukalinganisha. Unajua kitambo mwanaume akitaka kuoa alikuwa ana make sure ameoa the other side.
Have mercy upon us.
Nikisema the other side unaelewa ya kwamba ilikuwa lazima waruke either barabara, wavuke barabara, ama ilikuwa lazima wavuke mto ndio waweze kuchukua ng'ambo ile, mke kutoka ng'ambo ile na
You get it? If you don't get it, forget about it.
I don't want peace.
kumleta ng'ambo hii.
I want problems.
Lakini mapenzi ya saizi hakuna kuvuka mto, hakuna kuvuka barabara. Kama ni Mluya unaoa Mluya tu, kama ni Mjaluo unaoa Mjaluo. Kitambo ilikuwa kama ni Mluya unaruka hii ng'ambo unachukua Mjaluo, alafu Mjaluo anaruka hii ng'ambo anachukua Mluya. Na maisha ilikuwa ikisonga, una mix up, una mix up. Kama ni Mkikuyu alikuwa anaruka the east side anachukua Mkamba, alafu anaruka east side anachukua Mkikuyu. So ilikuwa hivyo, na maisha ilikuwa tamu sana. Alafu kitambo
Please do well by liking this video so that YouTube will show it to more people. And also don't forget to hit the subscribe button. Thank you. Now let's continue.
ulikuwa ukichukua kulingana na size yako, ya kwamba unaweza mbeba.
This man.
Unaelewa? Ya kwamba unaweza mbeba kutoka hiyo ng'ambo ya huko kumleta ng'ambo yenyu. So unabeba msichana kwa mabega hapa hadi kwenyu. Akifika kwenyu ndio hapo sasa mahari inatoka, mahari inapelekwa wapi? Kwa kina msichana sasa. Ya kwamba amekubali ama ya kwamba amekubali kufika kwenyu na ile nguvu umetumia. So wazazi wake hawawezi kuja kulalamika kwa sababu tayari umetumia njia ambazo zinahitajika. So ilikuwa hivyo. Sasa unapata kulikuwa kijana mmoja alijaribu, akajaribu, akajaribu, alikuta msichana kwa mto. So alikuwa amempendeza, amemfurahisha. Lakini sasa mwili yake ilikuwa kubwa na yeye alikuwa mwembamba, so angeweza, alijaribu kumbeba lakini kashindwa. So ilibidi watu wajaribu wawezavyo ili waweze kufanya kusaidia huyu mtu aweze kubeba huyu msichana ili aweze kuwa bibi yake. Lakini sasa tukiangalia kulingana na sheria za kitambo, kulingana vile amejaribu hivyo, hivyo ndio pia angejaribu kwa ndoa na angeshindwa bado. So mtu alikuwa akioa kulingana na size yake. Ukiwa mwembamba unaoa mwembamba, ukiwa mnono unaoa mnono pia. So maisha ilikuwa hivyo, maisha ilikuwa hivyo. Lakini kwa sasa
God have mercy upon us.
Kwa sasa hey. Maisha imechange, maisha imechange, maisha imechange kwa sasa.
You get it?